Sasa ngoja tuangalie Warumi sura ile ya 5 mstari wa 6, nikuonyeshe namna neema na utukufu ni mapacha.
Let's the book of Romans chapter 5 and verse 6. Let me show you how grace and the glory are twins.
Ni kweli hatugusi utukufu wa Mungu,
It's true, we don't touch the glory of God.
lakini sisi ni sehemu ya kudhibitisha upo,
But we are part to confirm there is the glory of God.
ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Amen.
Wangapi wako pamoja na mimi?
Amen.
Umeona ile andiko linavyosema?
You see what the scripture says?
Anasema katika yeye kwa imani tumeifikia neema
It says, through him, by faith, we have access his grace, in which we stand inside.
ambayo hiyo tunasimama ndani yake. Lakini anaenda mbali zaidi, anasema tunaendelea kufurahia katika tumaini la utukufu wake.
It goes again saying, we continue to rejoice in hope of his glory.
Manake tunauona utukufu wa Mungu ndani ya neema tuliyoipokea na ndani ya utukufu tuliopokea.
We see the glory of God in the grace we have received. And in the glory we see the grace of God.
Tunaiona neema ya Mungu, si vitu vinavyotengana.
These are not separated.
Tumevutwa kwa neema, lakini tunatumainia utukufu wake.
We are brought by grace, but we hope on his glory.
Nafikiri hujanielewa ninachotaka kusema.
I think you don't understand what I'm saying.
Hii ndio tafsiri ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu.
This is what it means by you are the light.
Neema ilipokuvuta haijakufanya kitu cha kawaida.
When the grace pulled you, did not make you an ordinary.
Neema ilipokuvusha ilikugeuza kuwa chombo kitakachofunua utukufu wa Mungu mbele ya wanadamu wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu, wanaomfahamu Mungu na wasiomfahamu Mungu.
When the grace crossed you over, it changed you to be a vessel to reveal the glory of God before men who know God and don't know God. Those who know God and not.
Hata mganga akikutana na wewe hakuoni wewe, anaiona neema na utukufu wa Mungu.
Even the witch doctor comes to you, does not see you. He sees the grace and the glory of God.
Msomi akikutana na wewe hakuoni wewe, anakuona neema na utukufu wa Mungu.
When academician meets you, does not see you. He sees the grace and the glory of God.
Ndo mahali utawaambia sina kazi nyingine, ni kama hii tunayofanya, lakini mimi nimefanya 1, 2, 3.
That's what I tell them. I have no other job. It's like this you are doing. But I've done 1, 2, 3.
Kilichokusaidia ni nini?
What help you is, it's not your job.
Sio kazi ulionayo. Unaweza ukawa na kazi lakini huna neema wala huna utukufu wa Mungu.
You can have a job, but you don't have a grace, no glory of God.
Unaweza ukafanikiwa kuwa hata na watoto na bado wakapungukiwa na neema, wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
You can succeed to have children, but still they are going short of the grace. They can go short of the glory of God.
Na maandiko yanasema ikiwa namna hiyo, shina la uchungu litaibuka ndani yako.
And the Bible says, in that way, the root of bitterness will come out of you.
Utaanza kuona mume wako alivyo mbaya, mke wako alivyo mbaya, watoto wataanza kuwa walevi, wataanza kuharibikiwa.
You're going to see how your husband is bad, how your wife is bad. The children become drunkard. People will be destroyed.
Wewe unawachukia wao, sio wao.
You hate them. It's not them.
Wamezaliwa lakini wamepungukiwa na neema, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
They are born. They are going short of the grace. They are going short of the glory of God.
Usiku wa leo ni usiku wa kupewa lebo.
Tonight, not to be given the label.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say amen.
Sema lebo, my friend.
Label.
Unajua lebo?
Do you know a label?
Lebo haihitaji maneno.
Do not need words.
Ukiona tu lebo unajua ndio yeye, ndio wao.
When you see label, you know it's him.
Bwana atakupa lebo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Bwana ataipa familia yenu lebo. Bwana ataipa kazi yako lebo.
Amen. Amen.
Bwana ataipa huduma yako lebo.
Amen.
Mashala bagloria sabradia bahata. You know, the Lord said to me, tonight I will give label to my people.
Unajua Mungu aliniambia usiku wa leo nitawapa lebo kwa watu wangu.
Ni short and clear. You just know label.
Fahamu tu kwamba ni lebo.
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 Popote ukiona Coca-Cola unajua ni Coca-Cola.
Kwa hivyo usiku wa leo, you know it's Coca-Cola.
Nakwambia kuna lebo utapewa.
You shall receive a label, not another label.
Na sio lebo nyingine, ni lebo ya neema na utukufu wa Mungu.
Label grace, glory of God.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Say amen. Amen.
Hey!
Amen.
Utakaa nao ofisini.
Amen.
Utakaa nao ofisini, lakini neema na utukufu itakutofautisha na wao.
In your office, but the grace and the glory will differentiate from other people.
Utakaa nao kwenye gari, neema na utukufu vitakutofautisha na wao.
With them with the car, but the grace and the glory will separate you.
Sema lebo.
Lebo.
My glorious Amakai. Okay, ngoja nikuonyeshe.
Let me show you something.
Kaa chini. Mimi niko vizuri na muda usio na wasiwasi.
Sit down.
Nitatamka neno hapa.
I shall speak a word here.
Nakwambia Bwana anakutia lebo.
I'm telling God is going to seal you the label.
Unaondoka hapa na logo yako.
You live here with your logo.
Logo utakayotembea nayo kila mahali.
Amen.
Utaenda nayo Marekani, utaenda nayo Tanzania, utaingia nayo kwenye vikao katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Ameniambia ni mwaka nataka niwape lebo.
God says, I want to give them a label.
Nilishangaa sana.
I was surprised.
Nikamuuliza Mungu unamaanisha nini?
I said, God, what do you mean?
Akasema lebo.
He said, label.
Hiyo hiyo.
That's the same label.
Ngoja.
Wait.
Ngoja.
Wait.
Tuangalie kitabu cha Waefeso.
The book of Ephesians.
Ile sura ya kwanza mstari wa 6. Nitakufikisha mahali utaelewa.
I'll take to a place you understand.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 6, Biblia inasema nini? Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Sasa angalia Kiingereza ndio anasema vizuri. To the praise of the glory of his grace.
Grace.
Have you seen there?
Umeona ndio?
Mko pamoja na mimi?
Amen.
Hata kama sio msomi sema yes.
Yes.
Yeah, usishtuke. Mimi nikisoma na wewe umeshasoma.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema to the praise of the glory of his grace,
It says, na kwa sifa za utukufu wa neema yake.
wherein he has made us accepted in the beloved. Unajua Kiingereza kinasema vizuri zaidi.
You know, English is so sweet.
Kiswahili anasema ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa.
Kiswahili is
Yupi? Ukisema mpendwa unaweza ukafikiri ni Yesu anaongelewa hapo, lakini hapa anasema kwa wapendwa wote.
yes, the beloved.
Ndani ya neema kuna utukufu, na huu utukufu umetupa kibali juu ya wengine waliotuzunguka.
Inside the grace, there is glory. And this glory has given us accepted for the people who are surrounding us.
Mimi ninachofanya ni kukuonyesha.
What I do is to show you.
Huwezi kusema una neema halafu huna utukufu wa Mungu, kwa sababu neema na utukufu wa Mungu ni vitu mapacha.
You can't say you have a grace and you lack glory of God. Because the grace and the glory twins.
Nataka watu wakatembee mwaka unaoanza.
I want people to go next year.
Kama hii huduma imewahi kuitwa Freemason,
If the ministry of God Freemasons has called not understood, I tell you, next year, they'll be confused.
imewahi kuitwa haieleweki, nikwambie mwaka unaoanza watachanganyikiwa. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Maana yake ni nini?
What it means, inside the grace, we get his glory, and that glory has given us favor.
Ndani ya neema tumeupata utukufu wake, na huo utukufu wake umetupa kibali. It has made us be accepted in the beloved.
Imetufanya tupokelewe. Amen.
Okay. In his glory, in his grace, we have found the glory.
Katika neema yake tumepata utukufu, na huu utukufu imetufanya tupokelewe miongoni mwa wapendwa.
And this glory had made us accepted in the beloved. Lakini ukisoma Kiswahili unaweza ukapita kama uelewi, unaweza ambayo imetuneemesha katika huyo mpendwa yupi? Amongst of his every beloved.
Amen.
Usinifananishe na mchungaji mwingine mwakani.
Don't compare yourself with another pastor next year.
Wasikufananishe na walokole wengine mwakani.
Don't be compared with other born again.
Neema itakayofunuliwa kwako itakusababisha uonekane wa tofauti, na itakusababisha wakupokee.
The grace upon you will cause you to be seen different. Will cause you to.
Wanataka hawakutaki, wamekubali hawajakubali.
Amen. Amen.
Shout yeah, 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 yeah.
Yeah.
Jesus.
Yes, sir.
Ongeza kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Na Mungu wa neema yote, punga mkono namna hii nikuone my friend.
Amen.
Anasema hivi, na Mungu wa neema yote
But may the Lord
aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele. Sijui kama unaona hatutenganishi neema na utukufu.
do so, don't separate grace and glory.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuwaingiza katika utukufu wake wa milele katika Kristo.
And the God of all grace, who called us to his eternal glory of by Christ Jesus.
Angalia kinachofuata, anasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, koma, yeye mwenyewe atawatengemeza. Niwekee Kiingereza tafadhali. Leo niko Marekani.
The English version, please.
Anasema kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Bwana aliniambia kuna watu wamepita jangwani.
God says some people pass through the desert.
They have been in a wilderness for a long time.
Wamekuwa katika jangwa kwa muda mrefu.
That's why I say from the beginning, this is not just a overnight.
Ndio maana nisema toka mwanzoni, sio tu mkesha, ni kubadilisha majira.
It's a changing of seasons.
Shout a great hallelujah.
Hallelujah.
Nasema ni kubadilishwa kwa majira.
It's changing of seasons.
Kuna watu wameshakaa jangwani kama Yohana Mbatizaji,
Some people have been in the wilderness like John the Baptist.
wameshajifunza Mungu aliotaka kujifunza.
They've learned the thing God wants.
Sasa wanatakiwa waende wakabatize, wanatakiwa waende wakafanye, wanatakiwa waende mataifa na mataifa, wanatakiwa waende kwenye malango ya baraka.
They're supposed to go and baptize, to go to do, to go nation, nation, to go to bless.
Hey! Kanisa limeshakaa jangwani miaka 7.
The church in the wilderness 7 years.
Tumeshajifunza vya kujifunza.
We have learned what to learn.
It's a time we have to go.
Ni muda sasa kwenda.
It's a time.
Ni wakati.
Kuna familia zimekaa jangwani,
There are families that have been in the wilderness.
wamemsubiri Mungu miaka 10, miaka 20, miaka 7, anangoja Mungu afanye njia.
They waited for the Lord 10 years, 20 years, 7 years. Is waiting for God to make a way.
Mungu ameniambia niseme, anasema kwa kuwa uliitwa, ulishaandikwa hapa, katika utukufu wake kwa njia ya neema na utukufu wa milele.
God said, I should say, He says, because we are called, it's written, in His glory, through the grace and the glory, eternal glory.
Mkiisha kuteswa muda kidogo, wewe umeona kama umepita muda mrefu, lakini kwa Mungu ni kama kidogo tu.
After you suffered for a while, you see like you pass a long time. To go is like a short while.
Hayo mliopitia miaka 10 ni kama yalikuwa mengi, lakini kwa Mungu anasema ilikuwa ni muda kidogo.
What you pass through 10 years, it's like in many. But God says it's a short while.
Waliharibu huduma yako, waliharibu ndoa yako, ni kama miaka mingi, lakini Bwana anasema ni kidogo tu.
Destroyed your ministry, destroyed your marriage. It's like many years. God says it's short while.
Lakini baada ya hayo, yeye mwenyewe, sio mchungaji, yeye mwenyewe, sio mtu, yeye mwenyewe anasema yeye mwenyewe atakutengeneza.
After those, he himself, not a pastor, he himself, not a man, he himself, he says, he himself will create you, will make you.
Niwekee Kiingereza, atakutengeneza.
He says,
Anasema after that he have suffered a while, make you perfect.
he'll perfect you. Atakukamilisha.
Masobradika mahantolika maira. He will make you perfect.
Atakukamilisha. Atakukamilisha.
Perfect for that ministry.
Kukamilisha katika huduma yako.
Perfect for that family.
Kukamilisha katika familia yako.
Perfect for that business.
Kukamilisha katika biashara yako.
Perfect for that international business.
Kukamilisha katika biashara ya kimataifa.
He will make you perfect.
Atakukamilisha.
He will make you perfect.
Atakukamilisha.
Haijalishi watu wana historia gani juu yako, wana maneno gani machafu juu yako, He will make you perfect.
Because what history you have, no matter what waste against you, atakukamilisha.
Mashara barada gada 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 gabosia. Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Haijalishi wana historia gani, haijalishi wanataka nini.
Regardless what history you have, regardless of what they want.
Wengine mmeshindwa ndoa, ndoa ziliharibika.
Some failed your marriage. Marriages were broken.
Nimekuja na ujumbe wa neema na utukufu.
I've come the message by the grace and glory.
Kwenye ujumbe huo kuna kufanywa perfect, kuna kurejeshwa.
In this message, that to be made perfect is to be restored.
Hata waliokuacha watasema sikujua Bwana, kumbe alikuwa mwanamke bora namna hii.
Those who left you, they never knew. He was a better woman.
Sikujua Bwana, kumbe alikuwa mwanaume bora namna hii.
I not know. Amen, amen.
Mashara bakata ya baragaragaragaraga. Jesus.
Yesu Kristo.
Piga kelele, sema amina kubwa wewe.
Amen.
Kuna watu mko hapa, watu wana historia zenu, mmeshashindwa vitu vingi, mlishindwa huduma wakakuona kituko, ulishindwa ndoa.
Some people are here. People have your history. You have failed a lot of things. You failed in the ministry. They see you a laughing stock. You failed marriage.
Nothing is beyond grace.
Hakuna kitu zaidi ya neema.
Paruka tayabadika bahata. Nothing is beyond grace.
Hakuna kitu zaidi ya neema.
Nothing is beyond grace.
Hakuna kitu zaidi ya neema.
Nothing is beyond grace.
Hakuna kitu zaidi ya neema.
Nothing is beyond grace.
Hakuna zaidi ya neema.
Nothing is beyond grace.
Hakuna kitu zaidi ya neema.
Anasema, for he will make you perfect.
He says, hivyo atakuwa kufanya kuwa kamili.
Perfect.
Atakukamilisha.
Perfect for that ministry.
Kukamilisha katika huduma.
Perfect for that work.
Kukamilisha katika kazi ile.
Perfect for that international business.
Kukamilishwa katika biashara ya kimataifa.
Nataka unisikize kwa sikio la rohoni.
Listen to the spiritual ear.
God is about to make you perfect
Mungu anakwenda kufanya kuwa kamili
through his grace.
kupitia neema yake.
And I think you know, we are not perfect by your actions.
Na nakwambia siku unajua, hatuko perfect kwa matendo yetu.
We are perfect by God's grace.
Tupo kamili kwa neema ya Mungu.
All of our sacrifice,
Katika kujidhabihu kwetu kote, kujidhabihu kwetu Maombi yetu, kujitoa kwetu na kila kitu ambacho tunakitoa,
Prayer, sacrifice, and every givings, they are submissive enough to the grace of God.
vyote viko chini ya neema ya Mungu.
He never answers us because we fast a lot.
Hatujibu kwa sababu tumepiga tumefunga.
Hey, he never answers us because we are dry in prayers.
Hatujibu sana kwa sababu sisi tunafanya maombi mengi.
And I think you know we pray.
Na unajua tunaomba, unajua tunafunga, lakini majamii yetu yote yako chini ya neema ya Mungu, kwa sababu tunajua hakuna kitu ambacho ni zaidi ya neema.
And I think you know we fast. But all of our sacrifice is submissive to the grace of God. Because we know there is nothing that is above grace. There is nothing that is above grace to repair, to restore, to bless.
Hakuna kitu ambacho ni zaidi neema kuweza kutengeneza, kurejesha, kubariki.
Parana makatelia babosi kayanta. Now, can you warm up in the spirit?
Je, unaweza ukapasha moto roho yako?
Warm up.
Piga warm up ya kiroho.
Usisubutu kukaa kwenye hicho kitu unielewi.
Fanya warm up ya kiroho hapo ulipo.
Yaani usikae kwenye hicho kitu unielewi.
Don't see that you don't understand anything.
Kuna mahali tunaenda kuingia.
We are going to enter somewhere.
Watoto wetu utashangaa.
Our children be surprised.
They will be perfect in school.
Wataisha maisha mazuri shuleni.
They will be perfect in ministry.
Watakuwa kamili katika huduma.
Oh, Rabashanda Raba glory. Zelubra dia bahata. Jalibre enta labadia.
Sika roko bobosite.
Jesus.
Yes.
Because we have received
Kwa sababu tumepokea neema
the grace to which we find glory inside,
ambayo ndani yake kuna utukufu,
He will perfect us.
atatukamilisha.
He will perfect us.
Atatukamilisha.
And not only that, anasema atakuthibitisha.
Sio tu hivyo, he says will establish you.
Oh my likabalika. He will establish you.
Atakuthibitisha.
I don't know if you get me what I'm talking about, somebody.
Unasikia jambo hili?
Anasema I will establish you. Wewe nitakuthibitisha katikati ya watu, katikati ya wafanyakazi, katikati ya wachungaji, katikati ya wasomaji wenzako, katikati ya walimu wenzako.
Nitakuthibitisha amongst the people, amongst other colleagues, among the pastors, among the other academicians, among other teachers.
Anasema nitakuthibitisha.
He says, I will establish you.
That's a language from heaven. What grace and glory can do.
Ndio lugha kutoka mbinguni. Hicho ndicho ambacho neema inaweza kufanya.
Anasema nitakuthibitisha.
He says, I will establish you.
Nitathibitisha miradi yako.
I will establish your projects.
Nitathibitisha baraka ulizozibeba.
Establish the blessings you are carrying.
Nitathibitisha nimekuita.
I will establish, I've called you.
Nitakuthibitisha kwenye familia.
I will establish you in the family.
Sasa hivi hawakuelewi.
Now they don't understand you.
Wanaona umepotea.
They see you are lost.
Wanaona umechanganyikiwa.
They see you are confused.
Nitakuthibitisha katikati yao.
I will establish you among them.
Parabaragadagadagadagadaga. Jarabaragadagadagadagadagada. Zerabaragadagadagadagadagada. Can you speak in tongues? Speak in tongues. Seterererebosha. Serererebosha na na na. Serererebosha na na. Serererebosha na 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 na. He said, I will establish you.
Amesema nitakuthibitisha.
And not end that.
Mungu anapoingia, he says,
Anasema nitakutia nguvu.
I will strengthen you.
Kiswahili kinaishia hapo, lakini Kiingereza hakijaishia hapo. That's why I like English.
In English it goes on.
He said, nitakutia nguvu.
I will strengthen you.
Oh my God. Unataka nguvu?
Do you want power?
Anasema nguvu ya utajiri, nguvu ya kazi, nguvu ya cheo.
It says strength to make riches. The power to get job. The power to get title.
Anasema hivyo umeshapita jikani na neema yangu imekuona, na ndani ya neema yangu kuna utukufu.
Say these things. You have gone to the wilderness. In my grace I've seen you. And in my grace there is glory.
So nitakachofanya ni nini?
So what happens? It says,
Anasema nitakutia nguvu.
I will strengthen you. I will strengthen you in glory and grace.
Nitakutia nguvu. Kwenye utukufu na neema hakuna kuchoka. When you see you are tired, you have never met grace.
No getting tired. Unapochoka, haujawahi kukutana na neema.
You have never met what we call glory.
Hujawahi kuita tunachokiita mitume wa kuchoka wala kuogopa kifo.
Apostles were not tired. They were not even afraid of death because they have tested the power of grace. They have tested the power of God's glory.
Walionja nguvu ya neema. Walionja nguvu ya utukufu ya utukufu.
Christians are tired because they have not yet tested what we call grace.
Wakristo wanachoka kwa sababu hawajawahi kuonja tunachoita neema.
They have not yet tested what we call glory.
Hawajawahi kuonja tunachokiita utukufu.
If you taste glory and you taste God's grace, you can never be tired.
Ukionja utukufu, ukionja neema ya Mungu, huwezi kuchoka.
Tired for ministry, tired for my business issues.
Kuchoka katika huduma, kuchoka katika biashara.
He said, I will strengthen you.
Anasema nitakutia nguvu.
Nitakutia nguvu.
Alafu Kiswahili kimeishia hapo.
And Kiswahili ends there.
Angalia Kiingereza kinasemaje?
In English it goes further.
And settled you. Kalabanto.
Amen.
Shalabaladika.
Amen.
And settled you.
Nitakupumzisha.
Bwana atakuweka mahali ambapo hamna kukutoa.
God will put you in a place where no one can take you out.
Hey, Bwana atakupa kitu ambacho hakuna wa kunyang'anya.
Will do something. Amen.
Bwana atakusimamisha mahali ambapo hakuna wa kukuondoa.
Amen. Amen.
Setebre karabaragadagadagada.
Peperasita rakababasidi. Peperasira bazasite.
Jerabaragadagadagada.
Peperasira babasike.
Sijui kama umeona Kiingereza, Kiswahili anasema nitakuthibitisha na kukutia nguvu, akaweka nukta.
Have you seen that? In Kiswahili they say, in English they say, uh-huh, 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 and settle you.
Kiingereza anasema I will make you perfect, establish you, strengthen you and settle you. Akamolia sika.
Amen.
Atakupeleka kwenye cheo, wataloga, wataenda Sumbawanga, wataenda Songea, wataenda Kigoma, lakini aliyekusimamisha hapo ni Bwana mwenyewe.
It will take you to a title. They'll bewitch you. They'll go Sumbawanga. They'll go Songea, Kigoma. He said to you,
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Mungu atakupa mume, watafunga uchawi wa mafundo, uchawi sijui wa nini.
God will give you a husband. They'll tie the witchcraft or not, the witchcraft or so.
Nikwambie neno, neema hailogwi, utukufu haulogwi.
Let tell you a word. The grace can be granted. Glory.
Mashabaragadagadaga ya badaria. Haleluya.
Hallelujah.
Hey, hey.
Yeah.
Huwezi kucheza na mtu yuko na neema.
You can't play the person the grace.
Huwezi kushindana na mtu aliye na neema, hasa neema iliyofunua utukufu wa Mungu kwenye maisha yake.
You can fight with the person with the grace. Especially the grace that reveals the glory of God in his life.
Utamrushia mawe sana umgoje chini, lakini yale mawe yatakuwa anayakanyaga kuendelea kwenda juu,
You will stone him, take him down. But the stones will be stepping on them.
anaendelea kuinuka, anaendelea kwenda mahali Bwana anataka.
Will be stepping them to continue to go to God.
Wewe tunaenda mwaka mwingine, hautakufa kizembe katika jina la Yesu aliye hai.
Going a new year. Amen. Amen.
Seraye, Seraye. Ha! I will make you settle.
Nitakuketisha.
If you see men are not settled,
Ukiona watu hawawezi kutulia sehemu,
they have never encountered grace and glory.
hawajawahi kukutana na neema ya Mungu.
He said, because of all of those things,
Anasema kwa sababu ya mambo hayo yote
you saw my grace, and in my grace, you have been finding what we call glory.
utaona neema yangu.
You will settle.
Katika neema yangu utapata utukufu ili kuweza kusettle.
And I will make you settle.
Na nitakufanya utulie.
Your ministry will settle.
Huduma yako itatulia.
Your family will settle.
Familia yako itatulia.
Your children will settle.
Watoto wako watatulia.
Everything will settle.
Kila kitu kitatulia.
Why will it be settled?
Kwa nini kitatulia?
Because you have been founding what we call grace.
Kwa sababu umepata kinachoitwa neema.
And in grace, you have found what we call glory.
Na katika neema umepata tunachoita utukufu.